Allah ndo anafanya hayo. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Tudkhilu laila, unauingiza usiku fi nahari, ndani ya mchana. Kama tudkhilu nahara fi laili, kama unavyouingiza mchana ndani ya usiku. Usiku unauingiza ndani ya mchana na mchana unauingiza ndani ya usiku. Mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo na mambo ya utawala, mambo ya riziki, afya. Leo mzima na kiburi chako, kesho unakuja kupata gonjwa, miezi mitatu, miaka miwili, uko kitandani hospitali unauguzwa. Kwa hiyo wewe uliye mzima usifanye kiburi na hiyo afya ulionayo. Anything can happen at any time. Lolote linaweza likakutokezea wakati wowote. Leo mzima, kesho ukawa mgonjwa. Leo una pesa ukaambiwa umefilisika, ukaonja maisha ya umaskini au ufakiri. Allah anafanya vyote hivyo. Fatazidu fi hadha, fatuzidu fi hadha watunqisu fi hadha fi dhaka. Wewe Allah huyu mwingine unaweza ukamzidishia na huyu mwingine unaweza ukampunguzia, wala aks, na kinyume chake. Huyu unampunguzia, huyu unamuongezea. Wa hadha fi fusuli sunna. Wa hadha, zoezi hili la vitu kuingiliana au kubadilika, fi fusuli sanati shitaan wa saifa. Zoezi hili linaonekana kwenye miongo ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka mmoja tunapata kusi, kaskazi, pupwe, vuli. Mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Kija kipindi cha mvua hapa, saa hizi unajishauri nitatokaje? Ngoja nijibanze kwanza. Lakini likitoka jua utasema mvua haitonyesha tena. Allah ndo anafanya hivyo. Pandisha, shusha, weka, ondoa, zidisha, punguza. Ndo kazi zake Allah. Watukhrijul hayya minal mayyit, pia katika kazi zako Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Yai unaweza ukaliweka hapa litakaa hata miaka miwili, kwa sababu halina uhai, halina movement. Lakini kutoka kwenye yai anatoka kiumbe mzima mwenye akili yake, maarifa, anajua huyu adui yangu, huyu rafiki, hiki chakula, hiki hakinifai. Kiumbe kilicho hai. Na hichi kiumbe kilicho hai kinaweza kikatoa yai tena vile vile. Unaona eh? Au mtu mwema wa kheri, mcha Mungu, akazaa kafiri, bonge la kafiri, matatizo matupu. Sasa huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mbona tofauti? Ndio hivyo. Hata Nuhu kazaa watoto, ni mtume wa Mungu, lakini mpaka anaambiwa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Nuhu, ndiyo nilikuahidi na kuokoa wewe na watu wako na familia yako, huyu siye wako mwanao, lakini huyo sio katika ahli wako niliyokuahidi. Innahu amalun ghairu salih, huyo ni amali mbovu. Yani anafanya amali zisizo za sawa mpaka akapata hilo jina, yeye mwenyewe ni amali mbaya huyu, hawezi kuwa ni katika watu wako niliyokuahidi, achana naye. Kwa hiyo kwenye mtu wa kheri anaweza akatoka mtu wa shari akazaa shari tupu, na mtu wa shari anaweza akazaa mtu wa kheri mwema kabisa, kama walivyotoka kina Ibrahim kwenye mababa wakorofi. Si picha mnaziona hizo? Kwa hiyo yote Allah anafanya. Mtu mkorofi anazaa mtu mwema, na mtu mwema akazaa mtu mkorofi. Tajiri akafukarika na fakiri akatajirika. Yote Allah anafanya. Tukhrijul hayya minal mayyit, unatoa kilicho hai kutokana na kilichokufa.
Wa tukhriju almayyita min alhayy, na unatoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Tukhriju zar'a min alhubbi, we Allah unaweza ukauotesha mmea kutokana na punje au kokwa. Unatupa chini mbegu, punje ya mtama, na wakati mwingine accidentally hujakusudia kupanda mtama, ulinunua mtama upike uji. Katika kuoshaosha mtama, punje moja ikamwagwa na maji jalalani, ukatoka mtama mzuri, mmea wa mtama ukazaa, wakala ndege. Kwa hiyo punje iliyokuwa haina uhai imeotesha mmea wenye uhai, ukazaa tena punje za mtama au mpunga au chinginecho. Ni mifano hiyo ya kazi za Allah. Tukhriju zara min alhubbi, Allah wewe unatoa mmea wenye uhai kutokana na punje iliyokuwa imekufa. Walhubba min azar'i, na unatoa punje zisizo na uhai kutoka kwenye mmea wenye uhai. Wanakhlata minan nawati, unaotesha mtende kutokana na kokwa tu ambayo haina uhai. Wanawa, na unaweza ukatoa ukazalisha kokwa minan nakhla, kutoka kwenye mtende. Walbaidata minadajaja, unatoa yai kutoka kwa kuku mwenye uhai na mbio zake na maarifa ya kujitafutia chakula na kulea watoto wake, anatoa yai. Wadajaja, na unatoa kuku mwenye uhai minalbaida, kutoka kwenye yai. Walmu'min, unaweza ukamtoa kiumbe mu'min minalkafiri, kutoka kwa baba kafiri. Walkafira, na unaweza ukamtoa kiumbe kafiri minalmu'min, kutoka kwa mtu mu'min. Hakadha qala Ibn Kathir. Mifano kama hii ameisifia au ameitoa mwanawachuoni Ibn Kathiri, ya kwamba Allah anatoa kilicho hai kutokana na kifu na anatoa kiumbe kifu kutokana na kilicho hai. Waqala Tabari, mwanawachuoni mwingine Tabari amesema wa aula ta'wilati, taawili nzuri na bora zaidi kwenye hii aya bisawabi, ambayo tuchukulie hiyo ndio itakuwa ni sahihi zaidi iliyosibu. Taawilu man qala, ni taawili ya mtu anayesema yukhriju linsana alhayya, Allah anamtoa binadamu aliye hai, wal an'ama wal bahaim, na Allah anawatoa akawaleta hapa duniani wanyama wanaoitwa an'am, wale tunaowafuga, wal bahaim, na wanyama wengine tusiowafuga. Wote hawa wanatoka wakaja duniani minan nutfafi almaniyati, kutoka kwenye matone ya manii. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, simba, chui, paka, mbwa, nani, wanapandana. Maji yao tu yale ya manii ambayo hayawezi kuambiwa yana uhai, ndio yanakuwa sababu ya kuumbwa wanyama wengine. Si tunaalikana harusi hapa, bwana harusi naenda kuona nini, mnaingia ndani wawili, bibi na bwana. Allah akitaka baada ya muda sio mrefu anakulepeni kitoto, mnakuwa watatu ndani ya nyumba. Baada ya muda mnaongeza mwingine, mnakuwa wanne. Ukija wanangu hawa, wanangu hawa. Ni viumbe hawakuwepo, Allah kawaleta kupitia weye. Umefahamiana? Walikujaje? Manii yako, mbegu za uzazi zimekutengenezea watu kama weye, na pengine wawe mjanja, wajanja zaidi mjini kuliko weye. Uende ukaloe kwao, baba nimeishiwa mwanangu, niwezeshe. Unaona, alikuwa ni manii, kikaja kitoto kichanga ukahangaika, lakini inakuwa kijanja zaidi baadaye kuliko wewe. Allah ndo anavyofanya. Anasema Tabari, hiyo ndo tafsiri nzuri, tawili nzuri. Wa yukhriju nutfata au nutafi, Allah anatoa hayo manii. Wa yukhriju an-nutfata al-maniya, anatoa Allah matone ya manii min al-insani al-hayy wal-anami wal-bahaim, kutoka kwa binadamu aliye hai, na wanyama hoa na wanyama mbwao na wanyama wengine waliokuwa wahai, wanatoa mbegu na mbegu zao zinazalisha wanyama wengine. Mzunguko huu ndo unaoipamba dunia mpaka sasa ukaona inaendelea. Utasema hii shamba langu, ili shamba unalosema lako wameshalimiliki wengi huko nyuma, wakasema lao, wameondoka, mpaka nawe sasa wanasema hii shamba langu. Ulilipataje? Nilinunua kwa fulani. Mzunguko huu ndio unaoipamba dunia ikaonekana ina maisha marefu, bado viumbe wapo hawajesha, wakiondoka wengine, wengine wanakuja. Allah ndo anafanya hiyo kazi, anazungusha zungusha vitu. Tangu wa huko mwanzo walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, wanakula nyama, hawajawamaliza mpaka sasa. Ukitoka nje wapo mbuzi. Kweli si kweli? Haweshi. Wanachinjwa kila siku, mnakula nyama, lakini haweshi, sababu wanachinjwa wengine, wengine wanazaliwa. Allah ndo anafanya hivyo. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na wewe Allah ndiye unayemruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Unamruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Yule aliyekuwa rais hakutegemea hapo nyuma alipokuwa mdogo kwamba mimi nitakuwa rais siku moja. Hakuna anaye na matumaini hayo, lakini ni mzunguko tu wa maisha na mipango ya mmiliki wa ulimwengu huu. Anafanya hivyo vitu, huyu anapita hapa, anapita hapa, inapatikana sababu, anaenda hapa, mambo yanaenda. Unampa riziki zako Allah unayemtaka pasi na hisabu, pasi na mwenyewe kwamba alitegemea siku moja atapata hichi, atakuwa hivi. Tuti man tashau ataan, wewe Allah unampa unayemtaka kipawa cha kumpa, wasian, cha kutosha, kingi, kipana, bila idin wala tadyiqin, pasi na maandalizi yake yeye mwenyewe au matumaini yake. Na unapotoa unatoa pasi na kubania bania. Ukiamua kiumbe wako umpe kitu, unampa kitu cha maana. Allah unafanya hivyo. Thumma naha taala, halafu akakataza Allah mtukufu. Baada ya aya hizo za masala ya Izza, naha taala, amekataza Allah mtukufu an ittikhadhi alkafirina ansaran wa ahbaban, waumini wasiwafanye makafiri kuwa ndio watetezi wao, watu wa kuwapa ushindi au nusra na kuwapa mapenzi yao ya moyoni. Waumini kama waumini wasitegemee kwa makafiri chochote, wajitegemee wenyewe. Faqala, Allah akasema, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya, hapana waumini kufanya makafiri ni vipenzi vyao. Ni marufuku waumini kuwafanya makafiri vipenzi vyao, wakawapa wala, mapenzi ya nyoyoni yanayoambatana na taa, utiifu. Akupangie yeye jambo kafiri, na wakati hana imani ulionayo wewe, atakalokupangia yeye litakuwa halina tija. Hatakupendelea wewe kwenye imani yako, atajipendelea yeye na wenzake kwenye mambo yao ya dunia yao. Kwa hiyo nyinyi msiwategemee hawa. Min duni almu'minin, msifanye hivyo mkawaacha waumini wenzenu. Endeshaneni kiimani, viongozi wenu wawe waumini kama nyinyi. Wanalokuambieni halitakiwi na wao wanajua halitakiwi, wamejikataza. Wanalokuambieni linatakiwa hili na wao washajiamrisha hilo, wanaliendea. Hao ndo wawe viongozi wenu. Na hii nayo kuna sababu ya kuteremka kwake. Sheikh anasema hapa, an Ibn Abbas, amesimulia sahaba Abdullah ibn Abbas kwamba anna Ubada ibn Samiti, sahaba huyu wa Mtume anaitwa Ubada ibn Samit, alikuwa ni kiongozi kwenye yale makabila maarufu ya Madina, ni kiongozi kwenye kabila lake kwa watu wake.
Wakana badriyan taqiyan, na huyu bwana hakuwa mnafiki, alishiriki vita vya kwanza vya Badri na ni mtu mwema mcha Mungu kabisa, Ubada ibn Samit. Kwa hiyo hapa hasemwi kwa ubaya, tunazungumza sababu ya kushuka aya ikakataza waumini, haswa hao wenye imani hasa wamekatazwa wasifanye kosa hili. Kwa hiyo Ubada ibn Samit ni sahaba maarufu mcha Mungu, kashiriki vita vya Badri, ni mlinzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana lahu halafu ma'al yahudi, huyu bwana alikuwa ana kiapo na Mayahudi. Tukizungumza halaf, kiapo, ni kwamba kulikuwa ni utamaduni wa siku zile za zamani, mtu akitaka salama, amani, huwa anajiunganisha na watu fulani. Kwa mfano sisi ni watu, kabila letu dogo lina watu wachache, na mazingira ya wakati ule yalikuwa ni ya vurugu na fujo. Mnaweza mkavamiwa wakati wowote na wezi wakaingia kwenye jimbo lenu, kwenye mtaa wenu, wakapiga watu, wakachukua mali, mifugo, wakaondoka nayo. Sasa watu walikuwa wana utamaduni kujitengenezea kinga kwamba sisi tukaombe hifadhi, himaya na watu fulani, tujiunge nao, tufanye makubaliano, likitokezea lolote lile la kheri la shari, tuwe pamoja, tukipigwa tushirikiane kujilinda. Hiyo ndo kiapo chenyewe. Kwa hiyo Ubada ibn Samit alikuwa ana mikataba hiyo na Mayahudi fulani pale Madina. Walikuwa Mayahudi wana kabila zao nyingi, Banu Nadhiri, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na wengine Mayahudi wenye watu wachache wachache. Kwa hiyo Ubada alikuwa ana makubaliano kama hayo na Mayahudi fulani pale Madina. Falamma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yawm al-ahzab, Mtume alipotoka kivita siku ya vita vya Khandaki, ilikuwa ni vita ngumu. Makureshi kule Maka wameshafanya jeshi la pamoja, muungano wa majeshi na makabila yenye watu wengi ambao ni maadui wa Mtume, wakatengeneza jeshi kubwa la watu wengi waje waivamie Madina. Kwenye jeshi hilo hata na hawa Mayahudi baadhi yao humu ndani ya Madina kwa siri kabisa walishashiriki. Ubada yeye ana yale yale kwamba hawa ni marafiki zangu, tuna mikataba ya kusaidiana, kwa hiyo kwenye hili tunavamiwa Madina na Madina yetu sote. Akaenda akazungumza nao hawa waitifaki wake wa Kiyahudi, akawaingiza kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yeye mwenyewe kaona ndo anafanya jambo la kheri. Hawa watu wanao wapiganaji wazuri, hawajasilimu lakini hawatotusaliti kwa sababu tuna makubaliano nao na Madina ni yetu sote. Kwa hiyo hawa nitawashawishi waungane na jeshi letu, twende tukapambane na jeshi la wavamizi. Kwa hiyo Mtume alipoandaa jeshi lake kwa ajili ya vita hivyo vinaitwa Ghazwatul Ahzabi au Ghazwatul Khandaqi, qala lahu Ubadatun, Ubada alikwenda kwa Mtume, hakufanya mwenyewe kisirisiri, kaenda kwa Mtume kumwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inna ma'i 500 min alyahudi, mimi ninao askari 500 wa Kiyahudi wanaweza wakakaa upande wetu. Waqad raaitu, na mimi kwa rai yangu nimeona, an yakhruju mai, nifuatane nao niambatane nao, watoke pamoja na mimi. Watu 500 naweza nikawapata wapiganaji wazuri tu wa Kiyahudi. Nataka hawa watu wafuatane na mimi au nifuatane nao kwenye vita hivi. Fa astadhhiru bihim ala aladui, tuonyeshe wingi wetu mbele ya adui. Kwa hiyo kaenda kuzungumza nao, wakamkubalia, na walikuwa hawa ni watu tofauti na wale Waislamu. Mayahudi wana maendeleo kidogo, silaha zao bora, mavazi yao wanapoenda vitani, uniform zao za aina ya pekee. Kwa hiyo hata Mtume alipowaona, kashangaa, hawa ni nani tena? Ubada ndo akamwambia, hawa ni ndugu zangu waitifaki wangu, watu 500 hawa watasaidia. Na jeshi la Mtume lilikuwa la watu 3000 tu, watu 1000. Na 1000 hao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kawatoa 300, akabaki 700.
Kwa hiyo kweli hawa kama ingelikuwa wana msaada wangeongeza kidogo nguvu. Jeshi la adui lilikuwa lina watu wengi, ni muungano wa makabila yenye watu wengi wa Kiarabu. Kwa hiyo Ubada aliona kwa rai yake asaidie upande wa Uislamu kwa kuwachukua hawa Mayahudi na wapiganaji wake hao, na alimtaarifu Mtume. Fa anzalallahu, Allah akateremsha msaada huo sitaki. Umefahamiana eh? Msaada huo sitaki. Yaani maadui zenu hawa mngekuwa mnajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Hapo ndo wanaona washapata fursa, wamekuja wenyewe, hapa ngoja. Ni fursa adhimu. Nyie mnawaangalia kwa kheri, kwa sababu kila kitu mnakitizama vyema tu. Wao wanatumia hizi fursa, watawaadhibu. Kwa hiyo Allah akaukataa msaada huo, watu ambao hawajasilimu na hili jambo lenu la kiimani la kidini, na wao ni mahasimu na hii imani yenu, hawakubaliani na nyinyi, mtawawekaje umbele kiasi kama hichi? Allah akashusha hii aya, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya, waumini wasiwafanye aulia makafiri, wakawapa mapenzi yao ya nyoyoni, wakawatazamia kheri kwenye jambo kama hili, min duni almu'minin, wakaachana na waumini wenzao. Kutokana na muda, naona hii bora tuibakishe, tutakuja kuisoma kwa ufasaha zaidi siku yake peke yake. Leo tutasoma hizo hizo aya mbili. Qul illahumma malikal mulki, sema ewe Mtume, ewe Mola mmiliki wa falme zote. Tu'til mulka man tashau, wewe unampa ufalme unayetaka kumpa. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unamnyang'anya ufalme, unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya. Watu'izzu man tashau, unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamuondolea nguvu unayemtaka. Biyadika alkhairu, khairi yote kwa ujumla umeimiliki wewe mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah kila kitu unaweza. Kwa hiyo hata kuangusha dola kubwa hizo unaweza, kila kitu wewe unaweza. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana, yani mchana kweupe, kila kitu kinaonekana, mara panabadilika, usiku unaingizwa ndani ya mchana. Kwa hiyo mchana ndo unadhihiri, usiku unakuwa hauonekani wakati wa mchana. Watuliju nahara fi laili, na mchana nao mweupe unaofinyangwa unaingizwa ndani ya kiza cha usiku. Kwa hiyo mchana unafichika, unadhihiri usiku. Watukhriju alhayya min almayyit, Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju almayyita min alhayy, na unakitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na wewe Allah unamruzuku umtakaye pasi na kutarajia. Kwa leo inshallah tufikie hapo.